Siku nikiulizwa nini maana ya maisha, nitajibu maisha hayana maana kabisa, bali ni jukumu la kila mmoja kutoa maana ya maisha kwa vile unaishi kupitia maamuzi, matendo na uzoefu wako. Kadri ninavyoendelea kuishi ndivyo ambavyo maana ya maisha inabadilika. Maisha yamenifundisha kuwa huzuni unabeba elimu kubwa kuliko furaha. Na katika nyakati hizi ndipo tunatambua maisha si urefu wa siku tunazoishi, bali ni thamani ya matendo tunayoyaacha nyuma. Mtu anaweza kuishi miaka michache lakini akaacha alama isiyofutika katika jamii. Angalia nyuso za vijana hawa ambao wamekutana kutoa salamu na heshima ya mwisho kwa kijana mwenzao. Mwanga umefifia, nuru imepotea, kiza kimetanda. Kilichobaki ni matumaini ya kesho iliyo bora na maombi ya mwisho mwema. Tunapompoteza mpendwa wetu hatulii tu kwa sababu ameondoka, bali kwa sababu sauti yake haitasikika tena, tabasamu lake halitaonekana tena, na nafasi yake haitazibwa na mwingine yeyote, kwa sababu kila nafsi ni ya kipekee. Lakini katika huzuni pia kuna tumaini. Kumbukumbu njema hubaki hai, mafundisho yake huendelea kuishi ndani yetu, upendo alioutoa huendelea kuenea kupitia matendo yetu. Leo tunainamisha vichwa vyetu chini kwa heshima, tunaungana na familia na marafiki katika maombi na faraja, kwa sababu katika maumivu haya kilicho muhimu zaidi ni mshikamano, uvumilivu na imani. Pumzika kwa amani, championi Nicholas Paul. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye.